Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 8 tulisha pale ambapo mimi pamoja na Zai tulipanga asubuhi ile tuende kuangalia wadogo zangu waliokuwa wanaishi Tabata Mawenzi. Je, nini kitaendelea? Kwa moja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 9. Nikiwa pale nje pamoja na Zai, mara nikasikia sauti ya chini chini ikiwa inaita, Zai, Derek. Sikujua kabisa alikuwa ni nani. Nilipogeuka nyuma na kuangalia, kumbe alikuwa ni askari yule wa mwanzo ambaye aliwahi kunieleza habari za wadogo zangu. Nilichukia sana kumuona yule askari maeneo yale, kwa sababu nilikuwa najua ni mtu mnafiki na alitaka kunichonganisha mimi na mzee Justin. Nikawa najiuliza maswali mengi sana. Alijua vipi sisi kama tulikuwa tunaenda pale? Alijua vipi? Lakini sikuweza kupata majibu. Umekuja kufanya nini hapa, mnafiki mkubwa wewe? Nilimuuliza yule askari. Sawa, mimi ni mnafiki, sikatai Derek, lakini nipo hapa kwa lengo la kukusaidia wewe, wala si vinginevyo. Sasa kwani mimi nimekuomba msaada? Siku zote anayejisikia kutoa msaada sio mpaka aombwe, lakini anajituma yeye mwenyewe kutoa msaada. Tukaendelea kugombana sana. Kwa wakati ule Zai alikuwa kakaa kimya mithili ya maji ya mtungini. Sikutaka kabisa kuendelea kuzungumza na mpuuzi kama yule, maana alinipa hasira sana. Nikamshika Zai mkono, tukaelekea tulipokuwa tumepaki gari letu, na kisha tukaondoka tukamwacha pale. Lakini wakati wote ule Zai alikuwa hazungumzi kitu chochote. Hapo alikuwa kimya tu. Nilijua labda nimemkosea mpenzi wangu mtarajiwa. Nikampiga busu kumfanya furahi, na hapo kidogo akatabasamu, nami nikafurahi. Tulifika nyumbani na kisha kupumzika. Lakini ndani ya wiki mbili mfululizo, safari za mpenzi wangu mtarajiwa nilikuwa sizielewi kabisa. Alikuwa akitoka peke yake, kitu ambacho kilikuwa ni kigeni kabisa, lakini sikutaka kuzungumza. Nikaamua nikae kimya tu. Siku moja, ikiwa ni siku ya Jumapili, Zai alinikurupusha na kudai kwamba twende kuwafuata wadogo zangu. Alikuwa akikazania sana kitendo kile, akiamini kwamba mzee Justin alikuwa ni mtu mbaya sana. Lakini mimi sikuwa naamini kitu kile, kwa sababu kama aliweza kuniokoa nisiuawe, atawezaje kuwafanyia ukatili ndugu zangu alafu mimi anijali? Kwa kweli haikuniingia kabisa akilini, na nilipojaribu kulinganisha mambo hayo nilikosa majibu kabisa. Nilikosa. Sikumkatalia. Nilikuwa ni asubuhi ya saa 2 siku ya Jumapili. Tulikunywa chai na tukaanza safari ya kuelekea kule Tabata walipo wadogo zangu. Tulipofika pale, Zai ndio alikuwa akinionyesha njia ya kuingilia ndani. Nilishangaa sana. Zai alijuaje njia za panya zile? Zai alivyokuwa ananipeleka ni kama alikuwa ni mwenyeji wa maeneo yale. Nikabaki na shangaa sana. Nilibaki na shangaa na nilikosa majibu kabisa. Tulivyofika ndani, wanaume wawili walioshiba haswa walikuwa wanatoka ndani ya nyumba ile huku akionyesha kutabasamu. Sikutaka kujali. Mara katokea mzee Justin akiwa na mkewe, wakiwa wanawaaga wale wageni. Bo, karibuni tena jamani.
Mke wa Justin akazungumza kuaga wale wageni wawili tuliopishana nao mlangoni. Lakini kabla hata hawajafunga geti, polisi pale pale waliingia. Polisi waliingia sehemu niliyokuwa na Zai, palikuwa ni sehemu ya mafichoni, na kisha Zai akaniambia, mchezo tayari umeisha, twende pale. Sikuelewa kabisa Zai alimaanisha nini. Sikuelewa. Sasa twende pale na polisi hawapo. Twende bwana, mbona uelewi? Zai aliniambia, lakini mimi nilibaki nimedoa nisijue nini kinaendelea. Tukajitokeza, lakini kwa wakati ule sikuwa najua nini kinachoendelea. Mara kwa upande wa mlangoni aliingia askari akiwa na mdogo wangu Jasmini akiwa na hali mbaya sana, yani hata kutembea tu alishindwa kabisa. Askari akaamua kutoka nje ya geti kufuata gari la kuja kumbebea Jasmini. Lakini vile anatoka tu, vijana wawili wakaja kutoka ndani wakaanza kutumiminia risasi. Nilijaribu sana kumkinga Zai asidhurike, lakini mdogo wangu Jasmini alikuwa ameshamiminiwa risasi pembeni na askari. Sehemu aliyokuwa hapo Jasmini palikuwa na umbali kidogo. Wakati ule nilikuwa nimedua tu na sikujua kabisa nini cha kufanya. Derek, umekuja kufa si ndio? Mzee Justin alizungumza. Wakati ule mdogo wangu Jasmini hali yake ilikuwa ikiendelea kuwa mbaya kabisa. Cha kushangaza, askari alivyokuja, hakuja na gari tu, bali alikuja na polisi wengine hadi pale ndani, wote wakatiwa nguvuni. Lakini mzee Justin hakupenda kabisa mwache Jasmini hai. Alipotoa bastora akitaka kumshuti, nikaona tukio lile na sikutaka kumpoteza mdogo wangu, nikamkimbilia ili kumwokoa. Vile nikiwa naenda, mara mlio wa risasi ukasikika kule alipokuwa Jasmini. Pale pale akadondoka chini, japo sikujua kama amekufa au la. Lakini niliposimama nikatazama pale alipokuwa, nikamuona tu askari akiwa pale chini. Nikatamaki, nilishangaa. Kwa hiyo risasi imeua watu wawili? Nikabaki tu najiuliza. Ndipo nikaamka pale chini kwenda kumkimbilia mdogo wangu Jasmini. Na huwezi kuamini kabisa, aliyekuwa amepigwa risasi hakuwa mdogo wangu Jasmini, bali alikuwa ni askari. Nikaishiwa nguvu pale pale. Nikaishiwa nguvu. Kumbe mtu huyu alikuwa mwema kiasi hiki. Nafsi yangu ilinisuta kwamba yule askari nilikuwa namuona mnafiki, leo hii ameamua kufa yeye ili mdogo wangu apone. Alikuwa ni askari mwema sana. Leo hii anapoteza uhai kwa mtu ambaye hakumjua. Kwa kweli askari huyu ana moyo wa huruma sana, nikajisemea mwenyewe. Lakini kabla hata roho haijatoka vizuri, askari yule akazungumza. Derek, mwaishi Jasmini hospitali, atakwambia kila kitu. Lakini ukimwacha hapa atapoteza maisha, alafu kashindwa kuelewa mengi. Askari yule akaniambia. Wakati huo nilikuwa nimemshika mkono. Ngoja nikwambie, kuwa makini sana. Kiufupi, hata kabla roho haijatoka, baba yako mdogo na Justin wote ni wamoja. Na mimi wote walikuwa mabosi wangu. Kwa hivyo lengo lao kubwa lilikuwa ni kukutafisha wewe. Njia ya kumkamata baba yako mdogo, unatakiwa mfuata mzee mmoja ambaye ni mganga anaitwa Mzee Mshindo. Mzee huyo ndio anampa nguvu baba yako, ndio maana Anakushinda. Mzee Mshindo anapatikana Muheza mkoani Tanga. Unaelekea kijiji kinachoitwa Magoroto, huko ndio utampata. Sasa sijui utafanya nini ili kumzuia. Ningekuwa na muda mwingi wa kuishi, ningekueleza kila kitu. Lakini mimi nakufa Derek. Fanya nilivyokuwa No ndugu. Tunaenda wote Tanga kwa huyo mganga Baufi askari. Siwezi Derek. Uliniona sina msaada. Lakini leo umeyajua haya. Askari yule alikuwa anazungumza huku sauti ikiwa inakwama. Naomba nisamehe sana ndugu yangu. Naomba nisamehe kwa yote ambayo nilikwisha kukufanyia, nilimwambia askari yule. Usijali Derek. Cha msingi fanya kama nilivyokuambia, alizungumza askari yule na kisha kakata roho. Jasmine hali yake ikazidi kuwa mbaya, tukamchukua na kisha kumkimbiza hospitali. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online.